E bana, mambo vipi? Ni official MicmacSports360 kwa mara nyingine tena tukikutana leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2023. Niko hapa kwa siku nyingine na kwa mara nyingine kukupa odds ambazo huwa nazitoa free kabisa, natoa tips free. Kama umepitwa na video zangu za nyuma unaweza kuziangalia na kuweza kujifunza chochote kwenye baadhi ya machaguo ambayo huwa nafundisha na huwa nayatoa. Kwa siku ya jana nilitoa mechi 7 na zote zilifanikiwa kushinda kama unavyoziona hapo. Hongera kwa washindi ambao mlifanikiwa kubet na kupitia tips zangu na kuchagua baadhi ya machaguo ambayo niliyasema kwa siku ya jana. Leo pia nina game 7 ambazo niko nazo hapa mkononi ambazo kwa ujumla wake ni kama odds 5 tu, kwa sababu siku ya leo hakuna mechi nyingi, ni katikati ya wiki, kwa hiyo game zinakuwa chache. Na sitakuwa na mengi na sitakuwa na muda wa kupoteza. Acha nianze kwa hichi ambacho nilikifanyia analysis. Kabla sijaendelea, kwanza kwa upande wa Instagram napatikana kama official MicmacSports360. TikTok pia hilo hilo jina moja, official MicmacSports360. Facebook tuna page inaitwa Micmac Sport, unaweza kutufollow pale pia. Usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo chini juu ya video zetu ambazo tunaziposti kwa kutoa ushauri na kusema chochote ambacho unahisi tunatakiwa kukiboresha. Game ya kwanza ambayo niko nayo hapa mkononi ni game ya APR. APR atakuwa uwanjani kwa siku ya leo, na game hii nimeicheza APR ashinde moja kwa moja, yani home win. Lakini game hii ina machaguo zaidi ya moja, kwa hiyo unaweza ukacheza APR ashinde au unaweza kuicheza over 1.5. Game hii ina possible kubwa kabisa ya kutoa magoli mawili, yani over 1.5. Game ya pili, samahani kidogo. Game ya pili ni game ya Blackpool na Liverpool. Hii ni ligi ya miaka 21, Liverpool ya miaka 21 na Blackpool ya miaka 21 kutoka nchini England. Leo atakuwa uwanjani, Blackpool atakuwa nyumbani na nimempa ushindi wa moja kwa moja, yani Blackpool ashinde moja kwa moja. Na game hii ina chaguo zaidi ya moja. Pia unaweza kuicheza over 1.5, pia ina possible kubwa ya kutoa magoli matatu, kwa hiyo una uwezo wa kucheza over 2.5. Game nyingine Nottingham Forest atakuwa uwanjani. Hii ni ligi ya chini ya miaka 21. Atakuwa uwanjani leo. Game hii nimeicheza over 1.5. Pia game hii inaweza ukaicheza over 2.5, ina possible kubwa ya kutoa na au ukamcheza huyo wa nyumbani ashinde moja kwa moja. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyochagua jinsi gani utacheza, ila mimi chaguo langu salama kwa siku ya leo kwa hizi odds 5 nimeweka over 1.5. Game nyingine hapa Aston Villa ya chini ya miaka 21 itakuwa uwanjani kwa siku ya leo. Game hii nimeicheza over 2.5. Sikutaka kucheza ushindi kwa timu zote mbili, ila nimeicheza over 2.5. Ila ina machaguo zaidi ya matatu. Game hii ina uwezo wa kutoa magame inaweza kutoa magoli zaidi ya 4 au magoli zaidi ya 3. Kwa hiyo unaweza kuicheza over 1.5 na over 2.5. Pia unaweza kucheza Charlton ashinde, huyu wa nyumbani ashinde moja kwa moja kama utopenda kucheza over 2.5, lakini kwa chaguo langu mimi salama ni over 2.5. Game nyingine Newcastle ya chini ya miaka 21 itakuwa uwanjani pia leo. Game hii nimemcheza mtu wa nyumbani ashinde, lakini pia game hii inaweza kutoa over 1.5, lakini mimi nimemcheza Port Vale ashinde moja kwa moja. Game nyingine ni game ya huko Serie C inaendelea pia, Juve Stabin atakuwa ugenini. Game hii nimeicheza double chance, yani ashinde yoyote. Na game hii inaweza kutoa tena pia chaguo la over 1. Game hii inaweza kutoa over 1, lakini pia inaweza kutoa mtu yoyote ashinde. Kwa hiyo hapo nimeicheza double chance ya mtu yoyote ashinde. Game ya mwisho kwa siku ya leo ambayo niko nayo hapa mkononi ni game ya Manfield. Manfield atakuwa uwanjani leo, atakuwa nyumbani pia. Game hii nimeicheza home win or draw, yani nimempa double chance mtu wa nyumbani ashinde au atoe sare, lakini pia game hii ina possible kubwa ya kutoa magoli zaidi ya mawili, yani over 1.5, lakini kwa upande wangu mimi nimeicheza mtu wa nyumbani ashinde au atoe sare. Pia game hii ina uwezo mkubwa au possible kubwa 60% wa kumalizika kwa magoli 3 kwenda juu, yani over 2.5 ina possible kubwa pia ya kutoa, lakini mimi kwa option yangu salama nimeicheza wa nyumbani ashinde au atoe sare, yani home win or draw. Hizi hapa ni odds 5 ambazo leo nimekuletea hapa kwa siku hii ya Jumanne, kukiwa hamna game nyingi, hamna mechi nyingi. Nimefanya takwimu zangu na nimeweza kukuletea hizi game 5 hapa mkononi kwangu ambazo niko nazo. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya MicmacSports360. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video au habari yoyote ambayo tunaiposti kupitia chaneli hii pendwa ya MicmacSports360. Pia kabla sijaondoka, tuna group letu la Telegram, nitakuwekea link hapo, group la bure ambayo link ipo hapo chini ya description, ambayo utajoin kabisa, utakuwa unapata odds za bure na habari mbalimbali ambazo zitaendelea ambazo tutakuwa tukizitoa kupitia group letu na chaneli hii. Pia tuna group la VIP ambalo tumelianza kama wiki 2 zilizopita. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu hapo na ukajoin moja kwa moja tukaanza kupiga pesa leo. Tukutane siku ya kesho. Kwa leo sina mengi na nimeishia hapo. Hala.